Haya malori unaendesha malori haya?
Are you driving these lorries?
Ndio.
Hmm?
Ndio, naendesha lori.
Unaendesha lori?
Ndio.
Yes.
Kwa sababu nimeona lori kubwa umekaa.
I've seen big lorry.
Kasema kazi. Yesu nakuombea.
I pray for you.
Ndio.
Kuna kampuni utapata ina magari ya rangi ya blue.
There is a company who gets having blue lorries.
Ndio.
Blue color.
Ndio.
Mungu anataka kukutendea makubwa.
Amen.
God is going to answer your prayer in a big way.
Hujapata watoto?
Bado sijapata.
You don't have children.
Hili tatizo umekuwa nalo kwa muda gani?
For how long you have that problem?
Hili tatizo ninalo kama miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Like 5 years.
Kuanzia sasa hivi unavyo nitazama.
Ndio.
Sasa hivi tunavyoangaliana hivi.
Ndio.
Eh?
Starting from now.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
This is July.
Mwezi wa 9 mke wako atakuwa na mimba.
In November your wife will be having pregnant.
Mungu anaenda kufanya kitu sio cha kawaida.
God is going to do an unusual thing.
Na nimezungumza sasa hivi.
And I've declared right now.
Mke wako tumbo lipo linatetemeka sasa hivi.
Your wife is always being
Amen.
Hmm?
Ndio.
Yaani tumbo lake limeguswa. Sasa hivi nilipotamka kuna jambo anasikia kama ka upepo fulani haelewi.
Her womb is being touched. She feel like a wind she don't understand.
Lakini tayari Mungu anaenda kutenda.
But it's already. God is going to answer your prayers.
Mungu akubariki sana.
Amen.